Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalisi. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa maana sura ya pili. Sura ya kwanza tulijaribu kueleza kinagaubaga kuhusiana na swala zima la vitendawili. Kwa hiyo tulijaribu kuzungumzia kuhusiana na swala zima la vitendawili, lakini pia katika sura ya pili tutajaribu kueleza kwa kina kuhusiana na ngonjera. Kwa hiyo ngonjera ni sura ya pili ambayo ipo pia unayopaswa kuifahamu kama ni mwanafunzi wa darasa la tano. Kwa hiyo pia tunasema katika sura hii utasoma ngonjera inayohusu kipindupindu, utajifunza kutamba ngonjera kwa usahihi, Pia utaweza kutaja wahusika katika ngonjera na kutunga ngonjera, vile vile utaeleza umuhimu wa ngonjera. Kwa hiyo katika sura hii tutajaribu kuangazia zaidi kuhusiana na swala zima au kitu kimoja kinachoitwa ngonjera. Kwa hiyo kama ilivyo ada, tutaanza kwa maswali ya kufikiria kidogo au chemsha bongo ambayo unapaswa kwanza usikie, kwa sababu ngonjera inawezekana kama hujawahi kusoma kuhusiana ngonjera, lakini ushawahi kusikia huko. Kwa mfano, kuna kile kipindi cha kisiasa, kile kipindi cha uchaguzi, utakuta vyama mbalimbali vya siasa hapa hapa nchini Tanzania wanaimba kwaya, wanafanyaje, lakini kuna muda utakuta wanatengeneza zile kwaya zinakuwa na wanakuwa wanatunga ngonjera. Kuta mtu anaenda pale, ukifanya hivi nikichaguliwa, tukifanya yani, kutakuta yani mtu kama anatamba ile mbele, yani anaenda mmoja anaenda pale, mwingine anajigamba, anafanya hivi anafanya hivi. Kwa hiyo ushawahi kusikia, sio kitu kigeni. Kwa hiyo sasa unapaswa kwanza, kama hicho ushawahi kusikia, unapaswa ujiulize maswali yafuatayo. Unapaswa ujiulize maswali yafuatayo. Swali la kwanza, je, umeshawahi kutamba ngonjera? Hilo ni swali la kwanza. Je, ushawahi kutamba ngonjera? Swali la pili, ngonjera inafanana na nini? Sasa hapa mimi nitaongezea nini maana ya ngonjera, walau kiufupi tuwapaswa ufahamu kabisa ujue kwamba maana, lakini walau kidogo tunaposema ngonjera maana yake nini? Lakini pia ushawahi kutamba ngonjera? Kumbe tunakuja kuona kwamba kumbe hizi ngonjera zinatambwa. Lakini pia ngonjera inafanana na nini? Tunaposema ngonjera kwamba hili ni shairi au ni utenzi au ni utungo, tutumie kwamba ni utungo ambao unatambwa mbele ya hadhira, ambao sasa utungo huo huwa unahusishwa au unahusisha watu wawili au zaidi ambao huwa wanajibizana, wanakuwa na malumbano. Mwingine utakuta anasema hivi, mwingine anasema hivi. Inawezekana mwingine ikawa anasifia serikali, lakini mwingine ikawa anaiponda serikali. Lakini mwingine inawezekana akawa anazungumzia mapungufu ambayo yapo kwenye serikali, mwingine akawa anaeleza ubora wa hiyo serikali. Au pia inawezekana mwingine akawa anajisifia, mwingine anamponda kwamba bwana, mimi ni mzuri, naonekana hivi, navaa hivi, navaa hivi. Lakini anapokuja zamu ya mzungumzaji mwingine ataanza kuponda paa, anasema kwamba ukivaa hiyo nguo haikupendezi, unaonekana mbaya, unaonekana hivi, unaonekana hivi, unaonekana hivi, unaonekana vile. Maana yake hiyo ni ngonjera. Kwa lazima wapo watu kuanzia wawili na kuendelea, wanakuwa na mfumo wa majibizano. Hiyo ndo maana ya ngonjera. Lakini hapa anasema kwamba je, hivi ushawahi kutamba ngonjera? Kama ushawahi kutamba ngonjera, hivi ngonjera inafanana na nini? Hapa tunapata majibu kwamba ngonjera inafanana na mashairi. Kwa unakuwa na mfumo wa kuimba unahusisha kupanda na kushuka kwa sauti. Hodi hodi naingia. Tafadhali naomba zingatia kwa yale nitakayoyasemea, basi na nyie muweze kuegemea. Nchi yetu ilipata uhuru mwaka 1961, kipindi ambacho Watanganyika wengi waliungana na wakapoteza mali zao kwa ajili ya uzalendo wa taifa lao. Mwingine akaja kuingia sasa. Hata mimi nakumbuka mzazi wangu aliwahi kuniambia, lakini pia mimi mwenyewe nikajipatia. Kwa hiyo hapa sasa itahusisha, mimi si mzuri sana. Soma ngonjera ifuatayo kisha jibu maswali. Kisha ujibu maswali. Kwa maana hapa kuna hii ngonjera, kwa hiyo utaisoma, kwa maana mtatafuta, inawezekana ukiwa tafuta hata mwenzio kwamba mmoja awe Hekima, maana una nikisoma hapa kidogo kuna vitu vingine nataka tuelekeze kule mbele. Kwa hiyo mimi nishaisoma tayari, nishaielewa. Kwa hiyo mtafute mhusika mmoja afu awe Hekima, afu atakuwa anazungumza kila atakuwa anatamba hii ngonjera mpaka pale ambapo atakuwa anakuja Bahati. Kwa maana Hekima, Bahati. Na kama unakumbuka nimesema kwamba hii ngonjera inahusisha watu wawili, kuanzia watu wawili na kuendelea. Kwa kuna Hekima, Bahati, kuna Hekima, Bahati, Hekima, Bahati. Kwa hiyo utaisoma hii ngonjera vizuri kabisa kama inavyoonekana hapo. Hekima, Bahati, Hekima, Bahati. Kwa hiyo utaisoma hiyo ngonjera kama inavyoonekana hapo. Jaribu tu kuipitisha kidogo kidogo, kama itakuwa sehemu na utakuwa unasimamisha kidogo ili uweze kuendelea. Na ufahamu ni hapa, taja wahusika katika ngonjera hii. Sasa je, ushasoma swali hapa, taja wahusika. Tunaposema muhusika ni wale ambao wanazungumza kwenye hiyo ngonjera, wale ambao wanatamba. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna Hekima na hapo manake nitafanya masahihisho kabisa ili nikusaidie kabisa. Kwa hapo unaona moja kwa moja kuna nani? Kuna Hekima na Bahati, hao ndo wahusika. Kwa unasema wahusika katika ngonjera hii ni Bahati na Hekima. Swali la pili, kipindupindu husababisha na nini? Kwa hiyo ukisoma kwenye ngonjera kule utaona, je, hivi ngonjera hii kuna mmoja miongoni mwa wale wahusika alikuwa anataja, alikuwa anajaribu kuonyesha, je, hivi hiki kipindupindu huwa kinasababishwa na nini? Kwa hiyo utaeleza hapo pia. Unakuja dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Vitu vyote vipo kwenye ile ngonjera, haya maswali yote haya. Haya yote la 6, la 7, la 8, na kama inavyoendelea. Swali lingine la msamiati. Kwa hapo utajaribu tu kueleza ni utunga sentensi kwa kutumia neno viporo, janga, dhoofika, madhila, na kadhalika na kadhalika, kama maneno hapo uchochoro na kadhalika. Na zoezi ambalo linafuata ni kutunga sentensi kwa kutumia maneno kama yanavyoonekana. Kwa kutunga sentensi kwa kutumia maneno au miundo ifuatayo. Kwamba, kwa maana hapa naweka kwamba hapa kuna maneno ambayo inabidi yaanze hapa na hapa, afu ije kwamba imalizie maneno ya hapa mpaka hapa. Kwa maana hapo unaweza kukuta kama ni maneno yenye hadhi sawa au vishazi au virai au sentensi huwa zinaunganishwa na maneno kama hayo. Kwa neno la kwanza kuna kwamba, kama mfano aliotoa hapa, kuna neno lakini na kadhalika. Na zoezi lingine linalofuata ni kutunga sentensi kwa kutumia nahau zifuatazo. Kwa hiyo kuna nahau ambazo zipo hapa kama zinavyoonekana. Kwa mfano nasema mfano, pata jiko. Mzee Bioyo alipata jiko akiwa na umri mkubwa. Kwa maana utaeleza hapo, utatunga, umetunga kupata jiko hapo maana yake nifanyaje? Ni kuoa. Kwa huyo mzee alioa. Kwa hiyo utatunga kutokana na hizi nahau zingine. Huo ni kama ni mfano tu ambao ameutoa jinsi unachopaswa au jinsi au namna utakavyofanya. Lakini pia unaweza kutumia hizi picha kutunga anaeli. Kuna hii hapo inavyoonekana, mkanda, pita huko na huko tuonane, nakuta hapa kuna ulimi huyu nilitaja. Kama umenielewa vizuri utakuwa umenielewa kuhusiana na huyu hapa kinyonga. Kwa hiyo utatunga hapo kuhusiana na hizi zinavyoendelea. Kuna maboga haya hapa, kuna watu wamekaa wanaota moto pale, utatengeneza au utatunga hizo, lakini pia utajibu na hili swali lingine ambayo inafuata, adui wa mazingira na kadhalika. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa mada yetu au wa sura yetu ambayo tulikuwa tunaisoma ya pili. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza. Nafikiri kuna mengi zaidi ambayo unayapata, lakini pia nimekuwa nikiendelea kutoa ushauri au na kutoa mapendekezo, kwa maana usiishie kuangalia maswali haya haya tu. Hizi dhamia, haya mambo yote ambayo tulikuwa tunazungumzia kama vile nahau, vitendawili, basi ujitahidi sana sana kuwaulizia na watu wengine ili uweze kujiongezea kufahamu vitu vingi zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane kipindi kijacho.